Ni kipande cha 4 ama episodi ya 4. Kikubwa kama huja subscribe, hakikisha una subscribe ili tuwe wote pamoja kwa wakati wote. Liam baada ya kuoga alirudi chumbani na mimi nikaingia bafuni nikaoga vizuri. Baada ya kuoga nikarudi chumbani huku nikiwa nimejifunika vile, nikafungua begi la nguo nikatoa nguo za kulalia, chupi na taiti pamoja na lotion. Baada ya kuvitoa nikavibeba. Liam muda huo alikuwa yupo kitandani kajilaza huku akiwa anachezea simu yake. Aliniona nikiwa naelekea chooni na vitu vyangu, akaniita akaniuliza, unaenda wapi? Nikamwambia naenda kubadili nguo. Hey mam, badili tu nguo, mimi sikuangalii, naangalia simu yangu. Kama huniangalii kanionaje? Sasa hadi kaniita. Nilichokifanya nilivaa kile night dress nikiwa bado nimefunga kitenge. Baada ya kukivaa ndio nikavua kitenge, nikapaka lotion yangu. Baada ya hapo nikaenda kukaa kwenye sofa. Liam alizima simu yake akaiweka pembeni, akanifuata pale kwa sofa, akainama akanikiss mdomoni. Mimi nikabaki namtizama tu, si akaanza kuvishika vishika vichuchu vyangu. Nikamzuia, nikamwambia naumia Rahma, naumia. Akaita, Rahma, unaumia wapi mke wangu? Ukinishika kwenye nyonyo zangu napata maumivu. Oh, basi ngoja nitumie mdomo basi. Nahisi nikifanya hivyo huwezi kuumia. Hapana Liam, nimechoka sana, naomba nilale. Rahma, wewe ni mke wangu, si ulifundishwa namna ya kumhandle mmeo mkiwa chumbani hapa? Hapana Liam, mimi sijui hivyo vitu vya kuolewa penyewe, nimelazimishwa tu. Mie bado mdogo, natamani ningekuwa shule. Rahma, kwa hiyo wewe hunipendi mimi? Swali lilikuwa gumu hilo. Nilinyamaza tu. Mwanaume aliniambia, mimi nakupenda Rahma. Rahma, nashukuru kwa chaguo la wazazi wangu, limeingia moyoni. Naamini wewe ni mwanamke mrembo sana. Wazazi wangu walivyoniambia kuwa wamepata mwanamke kwa ajili yangu, niliwaza sana, lakini niliogopa kuwakatalia kwa sababu nawaheshimu sana. Nilikuwa nikiwaza huyo mwanamke atakuwaje, ni wa aina gani, lakini baada ya kukuona moyo wangu ulivutiwa sana na wewe Rahma. Naomba nikuahidi upendo wa dhati kutoka kwangu. Nakwambia hayo kwa sababu sisi tumeunganishwa na wazazi wetu. Hatukupata hata muda wa kutongozana wala kuzoeana. Rahma, wewe ni mwanamke mrembo sana, unayeweza kumvutia mwanaume yeyote yule. Naamini utakuwa mke bora kwangu. Kuhusu swala la shule, usijali. Kuhusiana na hilo, mimi nitakupeleka shuleni mke wangu. Mwanaume aliongea huku akiwa akinishikilia vyema. Alionekana kunijali sana, pia aliongea kwa hisia sana, lakini nilimuomba nilale kwa kuwa nimechoka sana. Basi alinishika mkono nikanyanyuka pale kwenye sofa. Tukaelekea kitandani, nikatangulia kupanda kwenye kitanda, Zeni akafuata yeye. Alisogelea akanifunika, naye akajifunika vizuri. Zeni akaanza kunichezea chuchu zangu, huku nyuma akiwa ananibambia na dudu lake. Nikamwambia, Liam, kuna kitu kinanichoma huko matakoni. Akaniuliza, Rahma, hujawahi kulala na mwanaume? Nikamwambia mie bado. Akaniambia, kweli nakwambia? Ndio, sijawahi, na sijui huwa wanalalaje. Nilianza kulia kwa sababu mwanaume alianza kuninyonya shingo na kuniingiza ulimi sikioni, huku boksa yake ikiwa imevimba sana kwa huku mbele. Liam alinigeuza akaanza kuninyonya mdomoni, mimi nikawa nalia. Akaniambia, Rahma, nyamaza mke wangu, naomba unipe haki yangu au hutaki nipate. Nikamwambia Liam, mimi sijisikii vizuri, tumbo linauma sana. Basi Liam alinibembeleza Akaniuliza, vipi tumbo la kuuma sana? Nikamwambia ndio. Nilikuwa siumi tumbo wala ni, ila niliona ni mdanganye. Mimi nilikuwa sijui wanavyojigaigai bwana. Basi aliamka akaniambia nijitahidi nivae nguo ili tuende hospitalini. Nikamwambia usijali, nitavumilia hadi asubuhi. Basi alilala akanilaza kifuani kwake. Kwa vile tulichoka sana, usingizi ulitupitia hadi asubuhi. Mida ya saa 3 ndio nilishtuka, nikakuta bado mwanaume kanikumbatia kifuani kwake. Kanifunika vizuri, yeye tayari alikuwa yuko macho. Nilifungua vimacho vyangu nikawa nasikizia. Baada ya hapo nilianza kujinyosha nyosha, nikajikuta kifuani kwake Liam. Nikawa najiuliza hivi nitamsalimiaje au nimweke shikamoo. Hii ilikuwa ni episodi ya 4. Kikubwa kama hujasubscribe VamTV, endelea kufuatilia hii simulizi ambayo inaitwa For the Rest of My Life.